Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani. Of course ni burudani zaidi, na kuna usemi ambao watu wanasema kwamba fulani katembelea nyota fulani. Ni usemi ambao ni common sana katika jamii yetu na huwa wengi tunausikia mara kwa mara kwamba huyu jamaa anapita na star ya fulani, yani anapita na nyota ya fulani. Sasa hii imejidhihirisha kabisa kwa sababu inawezekana mtu ukawa na kismati ambao wanasema ni ile kibali cha kukubalika. Unaweza ukawa na mwanga, neema ambayo Mungu amekujalia ya kukubalika. Sasa kupitia kukubalika kwa Rayvanny, Macvoice naye kapita humo humo. Jambo kubwa sana limetokea kwa upande wake kama ambavyo lilijitokeza kwa Rayvanny. Tunajua Rayvanny akiwa underground kabisa, I mean akiwa chipukizi kabisa, kwamba ni msanii mchanga ama msanii mgeni katika Bongo Flava na kutambulika. Alikuwa nominated katika tuzo kubwa sana duniani za BET Black Entertainment Awards zile jamani, ambazo zinatolewaga Marekani, na ni kwa Afrika Mashariki kama ulikuwa hujui ni kwamba tuzo hizo tunazo tatu tu, huku moja akiwa nayo Khaligraph Jones, nyingine akiwa nayo kijana kutoka Uganda pale ambaye wanatunza sana asili ya Uganda, lakini pia ya tatu tukiwa nayo Tanzania, mtu pekee, msanii pekee ambaye yuko nayo ni Rayvanny peke yake. So tuna tuzo Kenya kwa Khaligraph Jones, tuna tuzo Uganda kwa msanii Eddy Kenzo, lakini pia tuna tuzo Tanzania pekee kwa Rayvanny. So utagundua ni tuzo kubwa sana kama hii, afu inamilikiwa na msanii kama Rayvanny ambaye aliipata akiwa chipukizi kabisa. Sasa nyota hiyo ambayo ilipita kwa Rayvanny na mia kwa msanii wake anaitwa Macvoice ambaye pia naye ametajwa kuwania tuzo kubwa duniani. Ni tuzo gani na ni kismati gani? Je, atapenya kama Rayvanny? Twende sambamba katika hii video ambayo nimekuandalia hapa. Twende sambamba ili nawe uweze kujua ni nini kinachoendelea huko, lakini jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Kumbuka Hatua TV huwa tunakujali na kukupatia habari popote pale ulipo. Sasa tunajua kabisa hivi karibuni Macvoice alitajwa kuwania tuzo za AEA USA 2021, ambayo ikimaanisha kwamba ni hizi zinaitwa ni African Entertainment Awards in USA, kwamba ni tuzo za burudani za Kiafrika kutoka kutolewa huko Marekani, ambaye hatimaye mtandao wa tuzo za African Entertainment Awards USA kwa kirefu kama nilivyokujulisha hapo, imetoa majina ya watu ambao ni wateule watakaowania tuzo hizo kwa mwaka 2021, huku msanii chipukizi Macvoice maarufu kama Macvoice kijana wa Rayvanny akiwa miongoni mwa wanaowania tuzo hizo. Utagundua kwamba ni kismart, ameingia mapema tu, hana hata miezi miwili tangu ametambulishwa. Tayari mapokezi yamekuwa ni makubwa mpaka kuwa miongoni mwa nominees ambao watakuwa nominated katika tuzo hizo za AEAUSA. Macvoice ambaye ana mwezi mmoja tu tangu atambulishwe kwenye soko la muziki wa Tanzania akiwa chini ya lebo ya Next Level Music NLM ambayo inamilikiwa na msanii Rayvanny ambaye pia na yeye yuko chini ya lebo ya WCB. Sasa amekuwa nominated katika tuzo ambazo ameingia kwenye kipengele cha msanii bora chipukizi wa mwaka 2021. Macvoice hayuko peke yake katika tuzo hizo, atachuana na wasanii tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti ikiwemo Afrika Kusini, Nigeria, Ghana na nchi zingine kibao. Sasa baadhi ya wasanii kutoka Afrika ambao atachuana nao kuna Omah Lay, kuna Lia Gucci, kuna Oxlade, Jeba, kuna Ayra Starr na wengine wengi kibao. Kwa mfano, ngoja nikushushie hapa kwa baadhi ya Best New Artist in 2021, yani msanii bora chipukizi wa mwaka 2021, kuna Jeba, kuna Kautain, kuna Raga, kuna Jafar, kuna Tafar, kuna Lia, kuna Oxlade, kuna Oxlade tena, kuna Ayra Starr, kuna Gucci, kuna Omah Lay na Macvoice. Utagundua ni namna gani kale ka upepo kale ambako Bro alikatembelea Bigi kama wao wanavyomuita, alikatembelea na saizi naye ndo anataka kukatembelea hako hako. Lakini wasanii wengine kutoka Tanzania ambao waliingia katika tuzo hizo ni Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rosa Ree, Navy Kenzo, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Mimi Mars, Nandy na Weusi ambao walikuwa wameingizwa kugombea ama kuwania tuzo tofauti tofauti, lakini unfortunately enough mapema leo Harmonize amejitoa na ametangaza kutozitambua tuzo hizo, huku akiwasihi mashabiki zake kwamba wasipige kula kwa sababu watapoteza bando lao bure. Yeye hazitambui hizo tuzo na hafahamu kwa nini amewekwa hivyo, basi yeye anatakiwa kusupport Konde Gang peke yake, na amesisitiza kabisa yeye yuko Konde Gang pekee. Lakini pia anasema watangazaji wa baadhi ya kutoka Tanzania katika media tofauti tofauti Tanzania ambao pia wameingia katika tuzo hizo ni pamoja na Omari Tambwe maarufu kama Real Omi kutoka Wasafi Media. Pia kuna Adam Mchomvu, Baba Johnny kutoka Clouds Media na Dijaro Arungu kutoka TBC FM. So kipengele cha mtayarishaji bora wa mwaka kutoka Tanzania, yani akimaanisha kwamba kipengele cha director na pamoja na producer mzuri wa music. Hapa tunazungumzia kwa music. Kwa producers, mwongozaji bora wa mwaka wanaowania tuzo hiyo kutoka Tanzania ni director, ni producer Leiza ambaye ndiye ni mwakilishi wa tuzo hiyo kwa Tanzania. Wakati muongoza bora video ya muziki kutoka Tanzania hapa wapo wawili, kuna director Kenny pamoja na Hans Kana. Pia hao wote ni watu ambao wanawakilisha hizo kipengele cha hizo tuzo za madirector bora. Lakini pia kipengele cha tuzo bora ya jukwaa la habari kidigitali. Hii ni kwa Tanzania, wanawakilishwa na Bongo 5, kwamba wale ambao wako busy na teknolojia lakini kuwasilisha habari, Bongo 5 wametuwakilisha huko. Na tuzo hizi zinatarajiwa kutolewa mapema kabisa ifikapo mwaka 2022, na zitafanyika ama zitatolewa huko huko nchini Marekani, na tayari zoezi zima la kupiga kura limeshaanza rasmi tangu zilipotangazwa Oktoba tarehe 31, yani tangu mwezi wa 10 tarehe 31 zilipotangazwa tuzo hizo, basi pia ulimwengu wa kufanya kuwapigia kula watu ambao wamekuwa nominated ulishakuwa tayari umefunguliwa. Vipi, nini maoni yako juu ya nyota hii ambayo anaenda kuitembelea Mac Voice? Je, atarudi na mzigo nyumbani kama brother? Unahisi anastahili kwenye hiyo tuzo? Pia acha comment yako hapo na sisi tutajibu moja kwa moja. Lakini vipi kuhusu Harmonize kujitoa kwenye tuzo hii? Pia tuachie comment yako hapo na sisi tutajibu moja kwa moja. Pia usisahau subscribe pamoja na kulike video zetu pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Bonyeza tu maandishi mekundu yanayoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele, maana video zote zinazokuhusu na zinazokufaa zitakufikia mahala popote pale ulipo. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere.